Bwana, kutokea Ushirombo Mwanza mpaka Newala pale Mtwara, Kilifi nchini Kenya. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa na leo ni siku ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi.
Na vibe afu na furaha.
Kwa nini una vibe leo?
Yaani na vibe kitu kimoja. Kwanza mimi nasema mwambieni GSM nikiachika leo nitafutie kazi Yanga. Mume wangu ni Simba na kanikataza nisije uwanjani. Kwa hiyo leo nikirudi nyumbani nikiachika GSM anitafutie kazi hata kufua jezi.
Amekusikia. Msanii gani una hamu sana kumuona leo?
Ya wa leo. Divoice. Oa mtoto wewe namkubali kinoma, yani namuelewa kinoma ule mtoto.
Kwa nini? Mbona una vibe kiasi?
Oa mtoto yule anajua. Yaani ule mtoto Divoice hatari.
Ninachotamani kukiona leo ni kuona tunavyowaponda nyundo hawa wa Bandari, alafu tunasubiri tarehe 16 tunawapiga nyundo, alafu tukiona wamekaa vibaya tunawapiga na kufuli ili hapa. Tunawafungia na kuwafungia kabisa.
Hatari sana. Kitu gani ambayo unasema leo ndiye niliyemfuata na GSM kola yangu hiyo? Kwa hakuna maneno mengi.
Profesa, klabu tajiri tumekuja kuiangalia. Klabu tajiri Tanzania. Bosi kasema Yanga bingwa.
Sitaki nikuhoji sana. Kushushia hiyo. Nisikusumbue. Masuala ya kusumbuana sumbuana kati wewe umekuja kumwangalia profesa. Hapo umejisikiaje?
Ana baya zambi zake zote zangu.